Naitwa Nabii Francis Elia Musa, Nabii Francisco Elia Musa mwenye namba 0756 77 14 96, 0756 14, 0756 77 14 96, mwanaharakati wa haki za binadamu na ni mtumishi wa Mungu kwa neema yake Mungu aliyonipa. Leo niko mahali hapa, nahitaji niongelee kuhusu viongozi wa kitaifa, Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mbowe, nipate kufanya maombi kwa ajili yao kwa ajili ya uchaguzi unaokuja kwa sasa. Katika viongozi hao nitafanya maombi kwa ajili ya Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo nahitaji kuwaombea, Roho Mungu ameniongoza siku ya leo niweze kuwaombea. Narudia, nahitaji kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu na Mbowe na Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijaanza maombi kwa ajili ya kuombea, nitaeleza machache. Kuna uchaguzi ambao unakuja hivi sasa tarehe 21 kwa ajili ya kutafuta kiongozi atakaye kuwa kiongozi wa chama cha Chadema. Nataka niwaambieni Watanzania wote kwa ujumla pamoja na vyama vyote vya siasa CCM, Chadema, tunahitaji amani na upendo. Hatuhitaji vurugu, hatuhitaji upendeleo. Amani itawale. Nimeshaona na kugundua kwamba kuna magrupu upande wa Mheshimiwa Mbowe, upande wa Mheshimiwa Lissu. Hatuhitaji kufanya magrupu wala si nchi mbili tofauti, bali ni nchi moja na chama kimoja. Kwa hiyo na rais wetu ni mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye Samia Suluhu Hassan. Tunahitaji upendo. Kama tunahitaji upendo, basi tunahitaji haki. Uchaguzi unaokuja wa chama cha Chadema tarehe 21, sijaona ubaya wa Mheshimiwa Mbowe na sijaona ubaya wa Tundu Lissu. Wote ni viongozi na wote wana historia yao. Mheshimiwa Mbowe amekaa siku nyingi, miaka 20 kwenye uongozi. Tunaona mazuri yake aliyoyafanya, ana historia yake, ameingia magerezani kwa ajili ya chama hiki. Lissu naye ana historia yake, amepigwa risasi kwa ajili ya chama hiki. Kwa hiyo hakuna mbaya katika viongozi hawa wawili. Cha msingi tu kwamba hamwezi kuwa wote viongozi, lazima awepo mmoja, na yule atakayechaguliwa sio kwamba ni bora zaidi kuliko mwingine. Hapana. Ingekuwa kama ni mizani kwamba wote wawili wawe viongozi inawezekana, lakini kila mmoja ni mtu mzuri, na kama kuna udhaifu basi kila mmoja na udhaifu wake kiasi chake, lakini wote kwangu mimi naona ni viongozi bora. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunahitaji kiongozi mmoja, sio wawili, na ndio maana kuna kupiga kura tarehe 21 kuchagua. Kwa hiyo ina maana kura ikizidi moja katika watu hao wawili, maana yake yule aliyezidi basi atakuwa ndio amechaguliwa kwamba kuwa kiongozi wa chama cha Chadema. Kwa hiyo Watanzania na wapiga kura wote watambue hilo. Hayo malumbano yasiwepo, upendo ni ule ule. Kama atapita Lissu, basi tunajua kabisa kwamba upendo ni ule ule. Mbowe bado atatambulika kwamba ni kiongozi mlezi kwenye chama cha Chadema. Kama atapita Mbowe, basi tutambue kabisa kwamba bado Tundu Lissu anahitajika kwamba ni kiongozi mzuri.
katika mageuzi ya chama hicho. Hivyo basi watu tu watakaokuwa wamejitokeza, kama tulivyokuwa tumeambiwa kwamba hata watumishi wa Mungu tunahitaji kufika pale, tutajumuika kwa ajili ya kufika pale ili kuweza kuangalia na nani anaweza akachaguliwa siku hiyo kwamba ndiyo kiongozi wa Chadema kwa muda huu miaka 5 ijayo. Kwa rai yangu niseme tu kwamba kuwepo na upendo na utulivu, amani iwepo. Na Mheshimiwa Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna maneno ambayo yametokea kwa huyu Dr. Slaa kiasi kwamba mpaka amekamatwa na kuingia mahabusu. Lakini katika maisha changamoto zipo, lakini ninaamini kabisa kwamba Dr. Slaa naye ni mtu mzima na ana uhakika na jambo alilokuwa ameliongelea. Yawezekana ikawa kwamba aliongea pasipokuwa na evidence, akawa hana kielelezo, ikaonekana amefanya makosa, lakini mtu anaweza akamwibia siri kwamba yuko 1 2 3. Lakini wazungu wanasema hearsay huwa haichukuliwi kama ushahidi. Tunahitaji evidence halisi. Sasa kama hearsay inaweza ikachukuliwa kwamba ni halisia, hiyo sasa wanajua wataalamu wa sheria mahakamani. Lakini kama atakuwa na evidence halisi mahakamani, bado haki iko pale pale kwamba alikuwa anaongea anaelewa, kuitoa hadharani kwamba Mheshimiwa Rais amewasiliana na Mheshimiwa Mbowe kwa ajili ya maelezo yale aliyokuwa anaeleza yeye mwenyewe kwamba kuna fedha ambazo zinatumwa ovyo. Sasa kwa mambo ya siasa yako mambo mengi yanayojitokezaga, ndio maana mara nyingi huwa watu wanayapuuza, kuona kwamba ni katika changamoto za maisha ya mambo ya siasa. Lakini lazima mimi kama mtumishi wa Mungu nikuweka angalizo kwamba kutunza midomo yetu ni bora zaidi kulikoni kuingia kwenye misukosuko. Kwa tunahitaji tunapokuwa tunatamka neno tutamke kwa uhalisia na evidence iwepo. Sasa kama hivi sasa hivi tunaambiwa kwamba Dr. Slaa alishapelekwa mahakamani. Mimi ningeangalia tu kwa undani zaidi kwamba kulingana na changamoto hizi na uchaguzi unaoendelea, Mheshimiwa Rais angeweza tu kuuza tu amsamehe, kwamba najua hata Mheshimiwa Mbowe naye yumo katika hii, ili basi wangeweza kujadili kwamba wamsamehe tu basi badala ya kuhangaishana mahakamani. Kwa hiyo na maandiko ya Mungu anasema pataneni kabla. Kitabu cha Luka na kitabu cha Mathayo kimesema kwamba pataneni kabla, kwamba kabla hamjaenda kwa kazi, manake kwa hakimu, manake apatikana una hatia hautoki mpaka utakapoweza kulipa senti ya mwisho. Sasa mapatano ni bora zaidi kuliko kufikishana kule mahakamani. Kwa hiyo na ukizingatia kwamba sisi wanadamu wote ni ndugu na kukosewa tunakosewa mara nyingi. Kwa hiyo hili badala msukosuko wa mahakamani linaweza likasameheka. Mheshimiwa Rais anaweza akatamka jambo, kesi ikafutwa, au Mheshimiwa Mbowe katamka jambo, hata kama ni watu wengine wanaweza wakawa wameibuka tu kama serikali kuchukulia ili kwa nini umelisema hili, ikatokea hivyo, lakini wanasema hivyo, lakini shahidi ni kwamba complainant lazima atakuwa ni rais pamoja na Mheshimiwa Mbowe ambao ndio walalamikaji, ijapokuwa wanasimama kama jamhuri. Lakini yote hayo ili kusiwepo na mgogoro wowote wakati uchaguzi unaoendelea, basi mimi ningeomba tu kwamba maswala yaweze kusameheka, yaishe tu kibinadamu. Ila tu mimi naombea tu kwamba kwa swala hili la uchaguzi ambalo linaendelea tarehe 21 liendelee vizuri pasipokuwa na malumbano na msukosuko. Na kwa nini nasema liendelee vizuri pasipokuwa na malumbano na msukosuko? Ukizingatia kuna mtu mwingine yuko mahabusu, kesi inaendelea. Manake hata uchaguzi huu wa vyama Utakuwa bado na doa fulani kwamba mwingine yuko mahabusu kwa sababu ya hili na hili na lile. Hebu ningeomba tu kwamba amani iwepo. Basi kama mtu alitamka hilo, Mheshimiwa Mbowe pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waweze kuliangalia na kumsamehe Dr. Slaa kwamba ajui alitendalo. Ye mwenyewe kama anajua anakosa, na maandiko ya Mungu anasema kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 17 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko ya Mungu yanasema kwamba ole wake makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake amkwazaye mtu ingemfaa zaidi afungiwe jiwe atupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Manake ni kwamba kama ukimkwaza mtu ana uwezo wa kukutupa baharini na nanga, ufungiwe jiwe. Manake sasa ukifungiwa jiwe, manake unaweza kuwa fundi wa kuogelea ukatoka. Manake ndio maana Yesu, Isa bin Mariam, Yesu anasema ufungiwe jiwe utupwe baharini. Kwa maana kwa tafsiri nyingine kwamba kufikishwa mahakamani ni utaratibu wa kisheria badala ya kutupwa baharini. Lakini mstari wa 3 inasema ndugu yako huyo akikukosa akirudi akatubu mbele yako msamehe. Akatubu mbele yako msamehe. Mstari wa 4 anasema hata akirudi mara 7 msamehe. Isa bin Mariam anasema hapo mstari wa kwanza mpaka ule wa 3 na kuendelea. Sasa kama Dr. Slaa akarudi akasema nisamehe, mnaweza mkamsamehe. Kama atasema kwamba ana haki, basi kwa sababu huwezi kumsamehe mtu ambaye anaona kwamba yuko kwenye haki. Na nataka niwaambieni Watanzania wote, mahakamani hakuna haki. Zipo haki kisheria, zipo zimepangwa na katiba ya nchi, sheria za bunge zimetungwa, lakini hazifuatwi. Kwa nini hazifuatwi? Waliosimama pale sio malaika, wanapindisha kesi. Sio Yesu au Mtume Muhammad. Angekuwa Isa bin Maryam, sababu tu ni wanadamu wamekaa tu pale wanaangalia niegemee wapi, anapindisha sheria au anapindisha haki. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mahakamani kama ingekuwepo haki, kusingekuwepo kukata rufaa. Kwa sababu kama mtu anakata rufaa hapa, alafu anafika mahakama nyingine au ngazi ya juu anakuta maamuzi ni mengine, hakuna haki hapo. Kwa sababu kama huyo hakimu wa kwanza ametoa maamuzi, manake kwamba hata akienda mahakama ya juu atakuta maamuzi ni yale yale, ili kwamba huyu mtu wa chini aliamua sahihi. Lakini ukienda mahakama nyingine, kutoka mahakama ya chini kwenda juu utakuta maamuzi mengine tofauti, ndio ujue kabisa haki haipo, kwamba watu wanaishi kubabaisha babaisha, yani ka ujanja ujanja. Nataka nieleze tena hapo ili ujue kwamba kwa mwanadamu haki haipo. Kwa nini huku upande wa kwanza kuna kwa wakili, upande wa pili wakili? Alafu upande wa kwanza unaambia wakili fulani kashinda, hakimu ametoa maamuzi kwa upande fulani, huyu mwingine hayupo. Yaani mtu muovu kabisa, muovu anakwenda yani wakili anajitoa kwenda kumtetea muovu badala ya kumwambia ukweli kwamba hapa bwana umekosea, utafungwa au andaa faini, lakini anasema nitakutetea tu kwa sababu ya uloa wa pesa. Kuna mawakili wengine wanapenda tu pesa, kwamba achukue hiyo kesi. Kwa mfano tu tuchukulie kwamba kuna watu tu ambao walikuwa wamembaka yule binti mmoja yule pamoja na kesi ile ikachanganywa na yule askari wa Dodoma yule RPC. Lakini kuna mawakili walijitokeza wakasema kwamba watamtetea, na walijitokeza kweli kutetea ile kesi. Sasa wewe unajua kabisa kwamba evidence, vielezo vipo, unasimama kwenda kumtetea, nyie unafuata nini? Ni hela. Na accused mwenyewe au mlalamikaji anajua kabisa hii kesi nitashindwa, lakini bado anasema huyu wakili atanisaidia. Ni kweli anaweza akakusaidia, atapindisha pindisha kwa ujanja ujanja wake, ukashinda au ukashindwa. Na ndio maana unaambiwa kwamba kama kweli haki ipo, basi hawa mawakili wanaosimamia kesi upande wa complainant na accused au mdai na mlalamikaji wangeweza kuliweka sawa kusema kwamba sheria iko hivi, mshindi ni huyu hapa, wakaamua tu hata bila hata kwenda mahakamani. Lakini bado wanavutana, huyu anasema, ili ujue kabisa kwamba haki haipo. Utashangaa wakili mwingine anatoa hoja yake na mwingine anapinga hivi, anatoa hoja yake. Sasa hapo ndio utajua kwamba duniani kuna nini. Ndio utajua kwamba hii rufaa duniani kuna nini, kwa nini anakata rufaa.
Kwa hiyo haki ni mapatano kati ya watu wawili, kuto kuhangaishana kwa Kaisari. Lakini kuhangaishana huko kunatokana na mmoja anaposhupaza shingo hataki kujishusha na kusema nisamehe. Natoa rai yangu ni kwamba upendo ni mzuri. Unapoona umemkwaza mwenzako, kama Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Luka 17 mstari wa 3 na wa 4 kwamba mtu akikosa mara saba akarudi akatubu, msamehe. Msamehe. Kwa tafsiri nyingine kwamba mtu asipotubu mwache, dunia itamfundisha. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba sina mengi ya kuongelea hili, lakini ninaomba tu uchaguzi wa tarehe 21 ukawe wa amani na utulivu. Mpaka ilipofikia sasa kwa awamu inayokuendelea kwa kiongozi, kwa sababu kwa mfano huyu Lissu ni msaidizi kwa sasa, lakini bado hajawa mwenyekiti. Ukiwa mwenyekiti kuna mambo mengi, kwa sababu ni unakuwa mtawala. Kwa hiyo mambo mengi unaweza ukayafanya watu wakajua kwamba amekuwa ni bora zaidi kuliko wa kwanza au amekuwa wa chini zaidi. Kwa sababu kama Lissu alikuwa chini, hakuwa na mamlaka mengine zaidi ya kuwa makamu, kwa sababu makamu na mwenyekiti mkuu ni tofauti, ni tofauti. Kwa hiyo labda tu kama mwenyekiti Lissu akaingia, huyu makamu Lissu akiingia kuwa mwenyekiti halisia kwamba ndio kiongozi wa Chadema, basi laona labda kuna mabadiliko anaweza yakawepo au yakashuka. Lakini kulingana na kazi ambazo tunazomuona Lissu ni mtu mzuri, ni mtu mzuri, na wala mimi si mpiga debe kwamba nataka Lissu achaguliwe au Mbowe. Ninachosema kwamba wote ni viongozi bora na hakuna kiongozi ambaye hakuna viongozi ambao wanaweza wakatokea wawili, lazima awepo mmoja. Ndio hiyo tarehe 21 ndio itaonyesha pale, na atakayekuwa amepita awe Mbowe awe Lissu, wote tunamkubali na tunajua ni kiongozi bora, na ndio maana nimesema kwamba Lissu na Mbowe wote ni viongozi wazuri, hakuna kiongozi mbaya. Kitu ambacho naweza nikasema kwamba ni kwa sababu hawa watu ni watu ambao wanashirikiana, makamu na mwenyekiti ni watu wanashirikiana, vitu vichache tu ambavyo labda kimadaraka, lakini kitu ambacho Mbowe anaweza kawa hana au anacho na Lissu hana wanacho ni vitu vichache vichache tu katika hali ya ubinadamu, katika hali ya ubinadamu kwamba labda tu Mbowe ni mpole, Lissu ni mkali. Kwa hiyo utofauti huo hata kimadaraka naona inaweza ikaenda. Unajua mtu mkali akiwa madarakani ni bora zaidi kuliko mpole. Maandiko ya Mungu anasema hivi kwamba Biblia inasema, japokuwa siwezi kusoma andiko, kila mmoja anajua. Biblia inasema karipia, kemea. Hiyo ni maandiko ya Mungu. Karipia, kemea. Kemea nini? Wewe ukakemea mtu anafanya vizuri unakemea. Hapana, wewe sio kichaa. Unakemea lile unaona ni ovu. Hata maandiko ya Mungu ametupa uwezo wa kukaripia, kukemea dhambi. Tunaposema kemea dhambi, ni mchungaji tu anasema kemea dhambi. Kwa tafsiri nyingine, kukemea makosa. Dhambi ni uasi, dhambi ni makosa, ndio kwa tafsiri nyingine. Kwa hiyo tunaposema Biblia inaposema karipia, kemea, maana yake unakemea uovu. Sasa usipokemea ukawa ni mpole tu, unacheka cheka nao tu, mara leo hii umemuonya siku ya kwanza, mara siku ya pili mambo ni yale yale, mara unamfukuza kazini, siku mbili tatu unamrudisha yule yule. Hapana, kuna wengine wanataka kazi kule. Yaani huyo kazi yake, taaluma yake alionayo, kuna wengine wako 10 wanasubiri taaluma kama hiyo. Kwa hiyo unamtimua, inatakiwa uweke mwingine mpya ili na mwingine afaidike na ile kazi, kwa sababu yule ameichezea kazi. Lakini ukisema unamrudisha, unamtoa, anakaa mwezi miwili, unamrudisha tena, na wakati kuna wengine tena wanataka ajira, hapo unakuwa hujatenda haki. Ndio maana inatakiwa awepo mtu mkali ambaye anakemea. Kisha umuonya mara moja, basi afadhali uwe mkali. Hata kwenye huduma zetu makanisani huko tunapokuwa tunahubiri, hatuhubiri kwa kucheka cheka, tunakaripia dhambi. Wote tu hawa si wakuu wa mikoa, marais, wote ni washirika wetu makanisani.
Kama hajaja kanisani anaenda msikitini, anamkuta shehe kama mimi. Shehe maana yake ni mchungaji kama mimi. Kwa hiyo anakaa chini, tunasimama, tunamhubiria, tunamfundisha kwamba inatakiwa uishi maisha haya. Kwa hiyo sisi ni watawala washirika, yani mkuu wa wilaya, rais, wote wako chini ya viongozi wa dini ambao wakija misikitini, makanisani wanatukuta sisi tunawahubiria, tuwafundishe. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wakali, sio kuwabembeleza kwamba Mungu anasema hii. Yaani tunasimama kwenye mamlaka ya kimbingu kukemea uovu, wizi, ufisadi na ujambazi wa kila aina. Kwa hiyo inatakiwa kuishi maisha matakatifu ya kumcha Mungu. Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo kukemea nako ni kimaandiko, sio kwa akili. Kwa hiyo mtu akiwa mkali kwenye ofisi ni maandiko, pasipo kuwapiga.
Kwa siasa za sasa, kwa siasa za Tanzania, inahitaji mtu aina gani?
Kwa siasa ya Tanzania inatakiwa mtu mkali. Mtu mkali sio mpole. Ukiwa mkali hata hawa chini watakuheshimu, hawatavuruga kazi kama ni kwenye masuala ya utawala. Kwenye masuala ya utawala. Lakini nikiwa mpole kama kiongozi, hata hao watavuruga. Ndio unashangaa mimi nikiwa kiongozi na kama ni pengine ni rais, mimi ndo naenda kusuluhisha ndoa za watu. Wakati yupo mkuu wa wilaya, yupo mkuu wa mkoa, anaweza akasuluhisha kule chini.